God, Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na wasalimu katika upendo wa Mungu. Ningetaka tushare na nyinyi neno la Mungu katika Methali. Methali 15 mlango ni wa 9. Neno la Mungu lasema hivi: njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, njia ya mtu mwovu ni chukizo kwa Bwana. Mungu hapendi watu waovu, Mungu hapendi watendaji dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati unatenda dhambi, naye Mungu anakaa mbali nawe. Sio kwamba Mungu hakupendi, no. Mungu anakupenda ni kwa sababu ni yeye alikuumba, lakini hapendi dhambi. Wakati unatenda dhambi, naye Mungu anakaa mbali na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati unatenda mema ama wakati unafuata njia za Mwenyezi Mungu, naye Mungu atakuwa anakukaribia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama for example, ukuwe na rafiki mbaya, rafiki ombea, rafiki kukupiganisha, hautampenda kamwe, hautataka kuitanishwa naye, hata hautataka kushare naye mambo zake. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo wakati unatenda mema, naye Mungu anakukaribia kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unafuata njia zake, naye Mungu anafurahia. Hadi ukienda mbele yake ukimwomba, anakujibu kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu unafuata njia zake na unafanya vile yeye anavyotaka. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ukiwa na mtu, for example, kuwa na rafiki mbaya, anapenda kukuongelelea, anapenda kukuaibisha, anapenda kukuanika, hautamwamini, hata hautashare naye mambo tena. Pia hautataka kukua karibu na yeye. Yaani utasikia umemchukia, utasikia umemdharau, utasikia ni amekufika hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo pia Mungu hapendi wenye dhambi. Anapenda watu wenye hekima, watu wenye wapole, watu wenye walipishi ubaya kwa ubaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo dhambi inatuma Mungu akae mbali na wewe. Dhambi inatuma hata Mungu afunike masikio. Sio kwamba hana masikio, ako nayo, lakini anafunika, hataki kusikia, anasikia ni kama kelele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jifunze kutenda mema, jifunze kufuata njia za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapenda watu wenye hekima, watu wenye hawana kiburi, watu wenye wanapenda Mungu ni wale watu wanachukia dhambi. Kusengenyana ni dhambi, kuiba ni dhambi, ombea ni dhambi, wivu ni dhambi, kukosa kusamehea ni dhambi. Dhambi sio usherati tu, dhambi sio kukunywa pombe tu, mambo mengi madogo madogo.